Ambacho nimepokea ndani ya mafunzo ni kitu kizuri. Wametufundisha nini maana ya sexe, wametufundisha nini violence, wametufundisha madhara yani ya sexe na ile violence.
Ni kwamba kama ASOV iko hapa haitamaliza leo ima formation zake, pengine na wewe utapataka bahati yengine siku ya kusikia information ama kusikia maneno ambayo ASOV iko natuletea, na uangalie gisi ya kuelimisha wengine. Na sisi ambao tulipata hii mafunzo ni lazima tuende mitaani kuelimisha watu wengine, kuwaambia ya kwamba kitendo cha ngono ni kitendo kibaya sana, na wakati unapasha fanya ngono ni
Kuambukizwa kwa ukimwi. Tukajua kuambukizwa kwa ukimwi, tulikojua vile zamani chooni, ukienda chooni na mtu wa sida kukula naye unapata ukimwi. Lakini kupitia formation ya ASOV tumepata vitu vingi na tunashukuru kwa hilo.
ASOV TV, vijana wamekuwa kwenye Bahari Beach Hotel Uvira na wamefunzwa mengi kuhusu hali ya utumiaji wa ngono. Jambo, unaitwa nani?
Jambo, naitwa kwa jina la Omari Ulukona Saleh.
Unaweza kutueleza nini kuhusu kile ambacho mmefunzwa hapa leo?
Hapa leo katika ASOV kuanzia jana na leo walitufundisha kuhusu sexualite sisi vijana, wakatufundisha kuhusu VIH sida.
Umepata nini katika mafunzo hayo?
Wametufundisha, nimepata mafunzo katika haya mazungumzo. Walitufundisha sex ni nini, hatukuwa tunajua sex ni nini. Wakatufundisha madhara ya sex, wakatufundisha kuambukizwa kwa ukimwi. Tukajua kuambukizwa kwa ukimwi, tulikuwa vile zamani chooni, ukienda chooni na mtu wa sida kukula naye unapata ukimwi. Lakini kupitia formation ya ASOV tumepata vitu vingi na tunashukuru kwa hilo.
Kitu gani ambacho unawaambia vijana wenzako ambao hawakupata mafunzo haya?
Vijana wenzangu wenye kupata haya mafunzo, naweza kuwaomba wakikuwa nasikia pana semina, wawe tayari kuja kuingia katika hiyo semina, kwa jua watapata vitu vingi kupitia hiyo semina.
Naam, bado tungali tu kwenye hotel Bahari Beach Kilomoni Kavimvira. Tunakuwa na ndugu mwingine, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Samson.
Bwana Samson, kitu gani ambacho wewe umefunzwa na ambacho umeweza kuwa unashika leo?
Mimi leo nimefunzwa vitu vingi sana. Mafundisho imenitoa katika ujinga, kwa sababu naona leo matufundisha juu ya kondomu. Kondomu kuna namna mingi ya kuvaa kondomu, na ukishavaa kondomu namna mbaya unakuta kama uko naingiza inapasuka,
Na ikipasuka ni kwamba unaweza kuambukizwa au unafikiri ikipasuka kutakuwa madhara gani?
na ikipasuka unaweza kuambukizwa ugonjwa ule mwanamke ambaye uko nayo, wala wewe unaweza ambukiza mwanamke.
Naam, tunakuwa na ndugu mwingine, ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Msema Maurizi.
Nao unapatikana hapa kwenye hotel Bahari Beach Kavimvira, umefunzwa nini?
Hapa kwenye hoteli Bahari Beach Kavimvira tulifunzwa mambo mengi sana na ASOV. Cha kwanza tulifunzwa juu ya sexualite, cha pili tukafunzwa juu ya droit de l'homme, cha tatu tukafunzwa juu ya kuvaa kondomu na vingine ambavyo tuliona mle ndani.
Kitu gani ambacho wewe umeshika?
Mimi kinye nilishika hapa katika hii formation ambayo tulikuwa nayo hapa ku Bahari Beach ni ya kwamba walituambia ya kwamba ni lazima tukuwe tunajua kisi tutaéduquer sexe zetu, kuziéduquer mu namna gani. Unaweza kuwa huko mwanaume unaona mwanamke anapita, unamtamani yule mwanamke. Usikui mwepesi wa kwenda kwa yule mwanamke eti uanze fanya naye relation sexuelle. Hapana. Ni wewe kuangalia eske huyu mwanamke mwe natamani mazingira yake yako aje, eske ni mgonjwa, eske huyu mwanamke atuza kwa maana unajiuliza maswala mengi mbele ya kufanyana na yule mwanamke. Na wakati ushajiuliza ile maswala mengi na ndipo utapata jibu ya kusema huyu mwanamke ndoweza nikalala naye iko na afya nzuri ama iko na afya mbaya.
Wewe ujumbe gani unaweza kuwatolea wale ambao hawakupata mafunzo hii na ambao wanakusikiliza kupitia ASOV TV?
Ujumbe ambao nitatolea wale ambao kupata mafunzo ama kupata bahati ya kuwa na sisi hapa leo kwenye Bahari Beach ni kwamba kama ASOV iko hapa haitamaliza leo ima formation zake, Pengine na wewe utapataka bahati yengine siku ya kusikia information ama kusikia maneno ambayo ASOV iko natuletea, na uangalie gisi ya kuelimisha wengine. Na sisi ambao tulipata hii mafunzo ni lazima tuende mitaani kuelimisha watu wengine, kuwaambia ya kwamba kitendo cha ngono ni kitendo kibaya sana, na wakati unapasha fanya ngono ni uangalie mtu gani ambaye utafanya naye ngono.
Naam, ndugu mwingine unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa kwa Boris Bobe.
Bwana, unatuambia nini kuhusu kitu ambacho mmefunzwa leo?
Kitu ambacho tumefunzwa leo, nimemshukuru tu kwanza Mwenyezi Mola kusudia tuliweza kuparticiper kwa hii mkutano wa leo wenye ASOV. Na katika haya mada tulizungumzia vitu katika vingi kabisa. Ya kwanza tulizungumzia kuhusu uchi wa mwanamke na uchi wa mwanaume. Ya pili tukafundishiwa kuhusu kuvala condom kwenye uchi wa mwanaume. Sasa kusudia mambo kama haya tuliweza kuelewa vitu kama vingi sana wakati na vimosi kuja kukaelewa hata kupitia ASOV DRC niliweza kupata mafikiri kidogo kupitia zile.
Miongoni mwa yale umeelewa, kitu gani unaweza kupata nafasi ya kuwafunza pia vijana wengine wakati wanakutazama kwenye ASOV TV?
Miongoni mwa kwenye ASOV TV wakati wakinitazama, nimeweza tu kawashauria wenzangu kama nao kwenye wasubirie kwanza, wasije kuwa na ile hofu ya kukimbilia kufanya tendo la ndoa na bado mwili haijawapatia ruhusa kama kabla.
Naam, tunakuwa na ndugu mwingine, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Byamungu Muduba Manevre.
Umeshiriki kwenye mafunzo kama semina kwa vijana kama nyinyi, kitu gani ambacho umepokea hapo?
Bon, kitu ambacho nimepokea ndani ya mafunzo ni kitu kizuri. Wametufundisha nini maana ya sexe, wametufundisha nini violence, wametufundisha madhara yani ya sexe na ile violence.
Labda ungetuambia madhara gani wewe wamekufunza ambacho ndicho kitu kibaya unachoweza pia kuwafunza wengine?
Kitu kibaya ambacho ametuambia juu ya sexe, walikwambia kama sexe kitudirige, yani sexe kidomine akili zetu, tunaweza tukapata madhara mengi sana, kama vile kubebesha mimba kiolela, kupata magonjwa kiolela, hata mauaji inaweza ikatokea ndani, tunaweza tukaharibu familia zetu. Juu wakati unatembeza sexe yako hovyo, unaweza ndio kavamia dada wa watu, unamfanya unamviolewa, akikutambua familia zinaingiliana kati, naleta ugomvi, wanaleta mashtaka, wanaenda kwenye serikali, kitu kama na kile, mwisho hata mauaji yatatokea ndani. Sana ndio akatuambia inafaa kweli yani akili zetu ndo zitumike sana pahali mwili ndo yani mwili ndo tudomine, yani akili ndo zidomine. Unaweza ukaona nafasi fulani ya kusema unaweza mviole mtu, lakini akili kudirige vizuri, usipate nafasi ya kupata ile tamaa, yani tamaa isikutawale, ila akili nzima ndio ikutawale siku ya kuharibu.
Jinsi unavyowaona vijana tumezungumza nao. Jina langu ni Mazambi Mpengiwa Kulitete, na bila shaka kipindi kingine kama hiki mtazidi kukifuata siku nyingine na wakati mwingine. Tunawashukuru.